Zungumza habari ya mke na mume kufanya nini? Kuunganishwa. Jamani, haleluya! Kwa tunapata uhakika kwamba kiini cha ustawi wa ndoa zetu ni kutambua thamani ya mke na thamani ya nani? Ya mume. Huu ni muunganiko wa kipekee sana, ni muunganiko wa thamani sana. Muunganiko mwingine wowote wa kimahusiano ulio na sura tofauti na huu tunaozungumza hapa huwa ni batili mbele za Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya jamani, haleluya. Haya mahusiano ya kindoa ni mahusiano ya thamani zaidi ya uhusiano mwingine wowote duniani. Thamani yake kule kuwa mke na mume, mkawa mnalala pamoja, mnaamka pamoja, mnakula pamoja, ni kitu cha tofauti sana. Na mara nyingi nimekuwa nasema ukishaoa mkeo awepo asiwepo, aonekane asionekane, yupo. Ukilala hata kama ameenda kusalimia wajomba, mi niko Dar es Salaam, yeye kaenda Singida, mi nimeoa Singida. Hata akiwa Singida nikilala niko naye, sawa eh? Ukienda kazini uko naye, kama ni shuleni uko naye, ni wapi kwenye biashara uko naye, shambani uko naye. Nasema hata asipoonekana kwa macho uko naye. Kwa nini? Kwa sababu mmekuwa sio wawili, mmekuwa mwili mmoja. Huyu ni nyama katika nyama zako, ni mfupa katika mifupa yako. Kuna mtu huwa anaenda anaiacha mifupa nyumbani? Jamani, haleluya! Naeleweka ninachokisema eh? Naeleweka ninachokisema? Sasa rafiki yangu Albastino, kama hujapiga mahesabu sawa sawa, huyu binti yani ndio imetoka hapa. Tukimaliza hapa unalo sawa, utambeba siku zote, utalala naye, utaamka naye, lazima huku kichwani.